Studio one more time please. Unaweza ukaicheza tena. Tutazame kwenye screen one more time. I hope ladies and gentlemen mmeweza kutazama Three Hearts, mnajiuliza ni nini? Yammi, mnajiuliza ni nini, right? So right up and now on stage naomba nimkaribishe Nandy the African Princess at least aweze kuja kutupa information kuhusiana na hiki ambacho tumekiona hapa, right? So studio DJ please, if you got some, play some for Nandy, au sio? Wakati anakuja hapa on stage right now. Nadhani wengi mmeweza kujiuliza maswali haraka haraka, Three Hearts ni nini, Yammi ni kitu gani, na vile vile hiki ambacho kinaendelea hapa ni nini exactly. So since tuko na Nandy, ataweza kutuchana mastori kibao right now on a stage, au sio? Na studio pia unaweza kuwa unaendelea kuicheza on repeat. Nadhani watu wengi wamefika hapa na bila shaka hiki ambacho kimetoka kuonekana muda si mrefu, maswali ni mengi sana.
Yeah.
By the way, kutoka kwako, wazo la kutuweka hapa pamoja limekuja vipi na kitu gani ambacho kimetukutanisha hapa?
Habari za usiku mabibi na mabwana. Kwa heshima na taadhima meza kuu, karibuni sana wasanii, wadau mbalimbali, karibuni sana. Tumefurahi uwepo wenu kufika hapa. Kwa haraka haraka, kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kwa sababu ya Yammi. Yammi ni binti mdogo.
Mm-hmm.
Yammi ni binti mwenye ndoto ya kuwa mwanamuziki mkubwa. Yammi ni binti mwenye ndoto ya mafanikio. Na Yammi yupo kwa ajili ya Tanzania na dunia nzima kwa ajili ya ladha yake. Kwa nini Yammi? Kwa sababu ni kitu kitamu, kitu kizuri kama mnavyomuona kwa muonekano, lakini pia mtasikia kwa sauti.
Mm-hmm. Ndio. Oh yeah.
And Three Heart ni nyimbo zake tatu ambazo tumeziita Three Heart.
Okay.
Ni nyimbo za mapenzi ambazo humo ndani zinazungumzia idea tofauti tofauti, kuumizwa na kupenda, na zote zinabeba moyo.
Oh yeah.
Yeah.
So hizi ngoma tatu zitaenda kupatikana baadaye leo hii ikifika saa 6 usiku bila shaka, right?
Yes, zitakuwa on.
Okay.
Yeah.
So guys, at least umeweza kufahamu Yammi ni kitu kitamu, kitu kizuri, kitu ambacho kinatuletea pia Three Hearts, nyimbo tatu. So Nandy, real quick, kwa muda ambavyo umekaa na Yammi, umeona ni msanii ni msanii yukoje? Umekaa naye labda sometime nashiriki studio, behavior yake, the way ambavyo anatunga, the way ambavyo umesema ameandaa nyimbo za tofauti, umegundua nini kwake?
Kwa muda huu ninachoweza kukisema, bado ni mgeni kwenye industry. Nilichokiona kwake ni passion na ile kiu ya kutaka kufika anapotaka kufika. Kitu ambacho kiko kichwani kwake sasa hivi ni dunia itambue kwamba ana kipaji na amefurahi kutimiza ndoto yake leo.
Oh yeah, lovely. I hope kila mtu sasa hivi ana hamu ya kutaka kuzisikia hizi ngoma tatu, hizi nyimbo tatu, Three Heart, right?
Yes.
Kama una chochote kile cha kumalizia Nandy before you go, time ndo hii hapa. Alafu I think tuendelee na program nyingine. Najua hapa ndani kila mtu ana hamu ya kutaka kwenda kuzisikia sasa zile ngoma tatu, right?
Hata mimi na hamu ya kusikiza hizo ngoma tatu.
Ni talent, by the way, hongera once again kwa kuweza kutuletea hii hapa talent. Kitu chochote kile ambacho ungependa kushare na mashabiki na Watanzania na wadau wengi ambao wamefika hapa pamoja na serikali, wadau, wawekezaji na baraza kwa ujumla. Nandy, real quick kutoka kwako, chochote kile ambacho ungependa kushare na neno lako la shukrani.
Mi napenda kuwashukuru sana sana kwa wote mliofika leo, blog zote media kwa support yenu, walioangalia live, tunapenda kuwashukuru sana. Kikubwa tunachoomba, ndo kwanza tumeanza na nia yetu ni kubwa kuliko mnavyofikiria. Tunachoomba tu ni support kutoka kwa wasanii wenzetu, media na blogs, pamoja na mashabiki ambao mnatusikiliza hapa. Lengo letu kuu ni kukuza mziki. Lengo letu kuu ni wasanii kushirikiana na kufika mbali zaidi kama mataifa mbalimbali wanavyofanya. So tushikane mkono na tufike.
Oh yes, sawa. Mimi nadhani sasa na waruhusu mwende tena mkakae.
Na hii ni ile moment ambayo inabidi unaiacha kidogo. Kuna fikra nyingi hapa zinakuja kichwani kwa Yammi, kuna mambo mengi anayakumbuka. Mama, karibu sana. Yammi, jikaze. Sawa. By the way, haya ni machozi ya furaha, kwa hiyo it's okay. Mama pia naye chozi kidogo linataka kuanguka, hapana. Mama yuko strong. Hongera mama kwanza kwa kutuletea Yammi. Hiki ni kipaji kikubwa sana na kizuri, lakini pia leo hii umeona hapa kuna watu wengi, kuna serikali, kuna mheshimiwa naibu waziri, kuna katibu mtendaji Baraza la Sanaa BASATA, kuna wawekezaji wa muziki wakubwa Ziiki Media ambao wanafanya distribution duniani kote, kuna ma DJ, watangazaji, kuna wasanii, ma producer, like industry kwa ukaribu ni kwamba imeweza kuchukua watu wengi sana. Kumwona binti yako leo hii anasimamisha hawa watu hapa na Tanzania kwa ujumla na anaweza kufikia ile ndoto yake, kwako unaizungumziaje siku ya leo?
Kwanza kabisa, mabibi na mabwana, habari za jioni. Kwa leo naomba mniwie radhi, siwezi kuongea kwa sababu nina furaha ambayo sikuitarajia. Ni kweli ni mama ambaye nilikuwa nampiga vita sana kuhusu talent hii. Sikupenda. Mimi ni single mama na changamoto nyingi sana ambazo nimepitia chini ya huyu binti. Kwa leo naomba mnisamehe. Naomba niishie hapa, nawapenda. Asanteni.
Bila shaka mama tumemwelewa, but at least Yammi ameweza kupata ile moment ya siku yake ambayo anatambulishwa rasmi, mama yake naye kufika hapa on stage. So Nandy, pia unaweza ukaenda ukapumzika. Ya.